Why are we, well, we're here to share the good news. Tupo hapa kwa sababu Mheshimiwa Balozi, mabibi na mabwana, karibuni, habari za asubuhi. Tupo hapa kwenye press conference Golden Tulip. Nashukuru sana kumuona. Baada ya siku chache hapa Zanzibar tutakuwa na mambo makubwa. Mambo ni moto kweli kweli. Tuko kwenye maandalizi ya tamasha la 17 la Sauti za Busara, itafanyika tarehe 13 hadi 16 Februari, Mji Mkongwe, Zanzibar. Siku 4 mfululizo ya muziki ambaye ni 100% live kama kawaida zetu. Tutakuwa na wasanii aina mbalimbali kutoka Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini na Afrika Kusini. Kwa mfano, kutoka Tanzania tutakuwa na The Mafik ndani ya nyumba pamoja na Wakazi, pamoja na City and the Band, Ison Mistari aka Zenji Boy, Tarajazz, Mopao, Swahili Jazz, Mapanya Band, Sina Ubi, Anzawose Spirit Group, Nadia Juan Safa and Rahat Zaman Tarab Orchestra. Kutoka Tanzania tu. Kutoka Kenya tutakuwa na Blinky Bill, tutakuwa na Ambassa Mandela and the Last Tribe, Lulu Abdallah, na madada kutoka kuwakilisha Uganda watakuwepo ni Avon na Apio Moro. Pia kama nilivyosema, tutakuwa na wasanii mbalimbali kutoka Afrika Kusini, Nigeria, Ghana, UK, Mali, Senegal, Morocco, Algeria, Mauritius na Reunion. Na kila moja jukwani live, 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 kwa sababu tunapenda live music. Nafikiri kila mtu anajua tamasha letu la Sauti za Busara ina muhimu yake kwa jumla kwa nchi ya Tanzania na wananchi wa Tanzania. Tunatangaza nchi dunia nzima, tunaleta ajira, tunavutia wageni wengi ambao wanakuja kwa sababu wana hamu kujua zaidi kuhusu utamaduni na culture na kuongea na watu, sio kutizama twiga tu. Alafu pia tamasha letu linachangia kiasi fulani, inachangia mamilioni uchumi.
Na tamasha kama alivyozungumza kidogo, kuna kampeni ya hii ya Paza Sauti, Kataa Unyanyasaji. Sisi wote ni mashuhuda katika tasnia yetu hii ya muziki, kuna mambo yanaendelea chini ya, tunapenda kusema chini ya carpet, ambapo mara nyingi inakuwa wadada zetu ambao wenye vipaji wanapenda kuendelea au wanapenda kuendelea na sanaa ya muziki, lakini wanapata changamoto na changamoto zenyewe zinakuwa nyingi, na mojawapo ni hii ya unyanyasaji wa kijinsia, ambacho nayo tumeona sio mbaya tukachukua muda wetu katika kuchanganya hii kampeni kupitia muziki kuelezea jamii iwe nasi tutoe mchango kwamba vile vipaji ambavyo vilikuwa vinaelekea kukua lakini bahati mbaya vinapotea katika huu unyanyasaji, at least haya mambo ya nani ya stop. Sasa katika hili kuna nyimbo ambayo itatungwa rasmi. Hii nyimbo itatungwa kwenye project yetu inaitwa Swahili Encounters. Swahili Encounters ni mkusanyiko wa wasanii wa ndani na wa nje. Sasa kwa mwaka huu wa 2020 tutakuwa na wasanii kutoka Morocco, kutoka Algeria, Ghana na Uingereza.
Na Tanzania kwa ujumla, Zanzibar na hapa Tanzania bara, wataungana pamoja kwa ajili ya kutunga nyimbo ya kupiga kampeni huu unyanyasaji. Lakini mbali na hivyo, itawaongezea wao network kuendelea kimuziki na mambo mengi ambayo yanakuwakutanisha wao, kwa sababu wataanza hii project kwenye tarehe 10 mpaka tarehe 14 ambapo wataperform pamoja live.
Wawakilishi wa British Council, Ubalozi wa Ufaransa, Alliance Française na CRDB Bank. Wawakilishi wa Busara Promotions, ndugu waandishi wa habari, washiriki wote wa hafla hii, mabibi na mabwana. Habari za asubuhi.
Safi.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Nimefurahi sana kuwa hapa pamoja na nyinyi leo wakati tunajiandaa kwa tamasha la Sauti za Busara Zanzibar. Upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni haki ya binadamu na ina umuhimu kwa maendeleo ya watu na jamii. Lakini inahitaji mazingira yanayotambua nafasi ya taaluma ya sanaa katika jamii na kuruhusu wasanii kujieleza kwa uhuru na kwa ubunifu.
Kama kitu ambacho hakijaeleweka nacho.
Upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni msingi katika sera ya maendeleo ya Norway. Kiswahili changu bado sio kizuri sana kama chenu, kwa hivyo nitaendelea hotuba yangu kwa lugha ya Kiingereza. I am very pleased to be here today.
Who's fluent in Swahili, but habari za asubuhi and asante sana for inviting my colleagues and myself today here, and for everyone coming to this press conference on this very important get together where we celebrate music today, the music festival Sauti za Busara. We are very pleased to be part of this year's Sauti za Busara Festival, the 17th time that that takes place. But as I understand from Yusuf, 10 years ago we funded part of Sauti za Busara, and we decided it's time that we do that again. So we are now also part of the team together with the Norwegian Embassy and the British Council in supporting Sauti za Busara. Our embassy supports strengthening respect for human rights, freedom of expression, and human rights especially of marginalized groups such as women and girls. Prevention of gender-based violence is one of our focus areas, and we are very happy that Sauti za Busara now gives a podium to say no to sexual harassment. Music, African music under African skies, as you already said, Journey, and music connects, but also music can give a message, very strong messages. Especially the theme of this year's Sauti za Busara Festival made us decide to get in there and support the program. Because who of you does not know somebody who has been a victim of sexual harassment? Somebody who has been intimidated and left feeling embarrassed and uncomfortable and ashamed. But perhaps even you yourself has been a victim. It can take place in all kinds of environments, sexual harassment, not only in the entertainment industry, but also in government, in corporate world, and it is also something that is worldwide. It's not restricted to Europe, America, Africa, or Asia. And also, both men and women can be
Jamani, tumeanza kusoma Kiingereza toka darasa la tatu, tusiwatese ambao kidogo bado Kiswahili Vizuri. But I'll be brief, so probably I could do both and say the same thing. My name is Wakazi. I'm a hip hop artist from Dar es Salaam, Tanzania, Stakishari Ukonga to be exact. I'm thrilled and excited to be included in this year edition of Sauti za Busara. It's kind of like a dream come true for me because ever since I've been doing music, even though I do hip hop in a way that people know it, but I've also been doing hip hop with live instrumentation. So a big platform like that one is something that I will always look forward to being part of. I've done some festivals when I used to be in the United States, the African festivals in Detroit, in Chicago, the Caribbean festivals. So to do something in my own backyard in Tanzania, I thought it was going to be something exciting, something big for my career. I've been working to make sure that, because you know sometimes when you're given an opportunity, you're too thrilled and you get cold feet and you don't deliver. But I promise everybody that I'll deliver something that they'll all be like, you know what, he deserved to have opportunity. And I mean, like, he lived up to the expectations of whatever he had in mind, or the people came there to enjoy and being able to have a good time. I'm thrilled about the topic or the theme of this year festival about empowering women and stopping all this sexual discrimination against women. Me, myself, I usually empower upcoming artists, and most of them, as you can tell, because I branded my show, Wakazi, Mopao Jazz, and the Black Pearls. The Black Pearls are basically upcoming young female artists who are going to be doing my vocals. And I brought one of them, Chantel is right here. So as way of stopping the sexual harassment and stuff like that, I usually make sure I empower the women who come with me or who work with me when I do my musical stuff and stuff like that. So I'm thrilled about that. I'll be participating in the Movers and Shakers and anything else concerning that matter. Whenever I'm needed, I'll be able to come from. So yes. So Waswahili, basically nichokisema ni kwamba nimefurahia kuwa part ya wasanii ambao tutakuwa tuna perform mwaka huu. Always nimekuwa na look forward kwa ajili ya kuweza kuperform. Nafasi imekuja, niko thrilled, lakini najiandaa kutoa burudani nzuri na ambayo itawafurahisha nyie na itaniridhisha mimi kwa kile ambacho miaka yote nimekuwa nikitarajia. Swala la kustop unyanyasaji ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakifuatilia kwa ukaribu na nitashiriki kwa namna yoyote ile ambayo nitahitajika kuweza kupaza sauti, ingawa tayari napaza sauti katika seti yangu, tayari nina wasichana ambao ni upcoming artists, sababu njia moja ya kuzuia unyanyasaji ni kuwa empower au kuwapa nguvu wale ambao wanafanya nao kazi wa jinsia ya kike, na mimi nao na watakuwepo, mmoja wao nimekuja naye hapa, yuko Chantel, yuko Chite pia, na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Nashukuru kwa opportunity, tukutane Zanzibar.
Ni mara yetu ya kwanza sisi kama The Mafik toka tumeanza kuwapo mwaka 2018 kama group, na niko excited sana na hii kwa sababu ni platform kubwa sana ambayo nadhani ni asilimia wasanii wengi au wanamuziki wengi wanatamani kupata nafasi hii. Kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa nafasi na tupo tayari kufanya kile kitu ambacho watu wanatarajia kupata kutoka kwetu, kwa sababu kikubwa kutoka kwetu sisi ni burudani na hamasa ambayo tunahitaji. Tunashukuru kwa nafasi, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
In my experience, I have never encountered that. I'm pretty much lucky, I'd say, because I started by meeting and connecting people that are involved in the industry before I even started. And I started out music when I was pretty much young, and I got all the support from my parents, from the people around me. And so I really never experienced that kind of situation, but I've seen people who have, and I've tried helping them too by telling them like the ways to go around, like to work it out without experiencing any troubles, because it all depends with who and where you go, you know. Some people will definitely work to bring you down, and some people will actually work to support you. And that's pretty much what Sauti za Busara is doing. So it's not like there are not people around that are trying to help.
They're there. So you just have to go to the right people, I think. Thank you.
One. I think at Sauti za Busara, I've been with Busara Promotions many years and I continue to learn. Baada ya miaka 17 bado mimi mwenyewe nasoma mambo mengi wakati wa kazini. Alafu naona ni new generation. When I listen to music at home, at the office, mara nyingi nasikiliza nyimbo za vijana ya Afrika. Mimi kama nasema kweli, zamani nilikuwa na mshabiki wa Bongo Flava. Siku hizi sio sana, kwa sababu naona kuna formula aina fulani, mara nyingi ni design ile ile. Lakini sio kama nasema sipendi, lakini naona kwa mfano Singeli ni kwa mimi mwenyewe inavutia zaidi, kwa sababu ni ki design fulani ambayo inavutia zaidi mimi mwenyewe, lakini wengine wanapenda Bongo Flava, wengine wanapenda hip hop, wengine wanapenda jazz, wengine wanapenda nyimbo za Wizkid au Burna Boy au nani. Kila mtu na flavor yake, lakini naona new generation, alhamdulillah, nashukuru Mungu.